Waandishi wa habari, katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, Ofisi ya Waziri Mkuu imefanikiwa kuratibu utekelezaji wa programu za maendeleo kama ifuatavyo. Programu ya maendeleo ya kilimo na uvuvi. Kuanza utekelezaji wa programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi kutawezesha kuongeza tija katika sekta za kilimo na uvuvi. Programu hiyo inatekelezwa kwa kipindi cha miaka 6, yaani 2021 hadi 2026, kwa ufadhili wa shirika la kimataifa la IFAD. Lengo kuu la programu hii ni kuboresha uzalishaji na upatikanaji wa mbegu bora nchini kwa kuziimarisha taasisi zinazohusika na uzalishaji na udhibiti wa ubora wa mbegu. Vile vile programu hii imelenga kuendeleza sekta ya uvuvi kwa kununua meli kubwa zenye uwezo wa kuvua katika bahari kuu, na sasa hivi tunasema uchumi wa bluu. Kuboresha maeneo ya uzalishaji wa vifaranga vya samaki katika maeneo mbalimbali nchini, kuimarisha udhibiti wa upotevu wa samaki baada ya kuvuliwa, pamoja na kuboresha miundombinu ya masoko ya samaki. Hivyo utekelezaji wa programu hii utawezesha kuchangia katika usalama wa chakula, lishe na kutoa ajira hususan kwa wanawake na vijana. Mkakati jumuishi wa masuala ya lishe. Serikali ilizindua mpango wa pili jumuishi wa kitaifa wa masuala ya lishe NMNAP2 2021-2022 pamoja na mkakati wa ugharamiaji nao ulizinduliwa. Mpango huo utaimarisha juhudi za serikali kupambana na utapiamlo nchini pamoja na kuongeza fedha zitakazotumika kugharamia masuala ya lishe nchini. Vile vile kuna Global Fund, mfuko wa dunia. Serikali imeendelea na utekelezaji wa programu inayofadhiliwa na mfuko wa dunia kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa kukabiliana na VVU na ukimwi, kifua kikuu, malaria na kuboresha mfumo wa utoaji wa huduma za afya kwa kipindi cha mwaka 2021-2023. Nchi yetu imepata ufadhili wa takriban dola za Marekani zaidi ya milioni 700 kwa ajili ya utekelezaji wa programu hizo. Aidha, fedha hizo pia zitawezesha Tanzania kuendeleza mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Ndugu wanahabari, baada ya kusema hayo ambayo ni mafanikio ya ofisi ya Waziri Mkuu, na washukuruni sana sana kwa kunisikiliza. Nasema asanteni na kazi iendelee.